Akili sana. Nimeona niwe wazi juu ya usia niliouandika.
Sasa usia wa nini tena mama, mbona kama unajichulia?
Ah, Jacob. Usia unaandikwa kwa mtu aliye hai.
Sasa si usomwe akifa?
Na mimi nakusomea leo ili nikifa msije mkauana juu ya mali zangu. Na original ya hii anayo mwanasheria wangu. Na nyumba mbili, ile ninayoishi nimewapa wajukuu zangu Nathan na Irene, watoto wa dada yako, na hawana baba. Na ili unalijua, nyumba itakuja kuwasaidia.
Ndiyo mama.
Ah, halafu isitoshe gari langu utachukua wewe Jacob. Hata leo ukitaka kalichukue, maana siruhusiwi tena kuliendesha kwa sababu naumwa.
Sawa, asante mama.
Hii nyumba ni ya Kilha na atakayesimamia ni Jeni mpaka Kilha atakapofikia miaka 18. Sawa mama?
Ah, mama, haiwezekani bwana.
Kwa nini haiwezekani?
Kwa nini usinipe mimi?
Kwani Jeni sio mwanangu? Ni mwanamke aliyejitoa mwili wake na kunizalia mjukuu na akanilelea mwanangu miaka 8 bila kuchoka. Ah, na thamani yake kwangu ni kiwango cha platinum. Nadhani unajua Jacob.
Ah, kwa hiyo mimi ni kiwango cha bati au?
Tena bati lenyewe ni kutu. Jeni atatunza hii nyumba kwa faida ya mtoto wenu. Jacob bwana, wewe umeachiwa nyumba hii siku 2 tu na umeichafua kwa kila namna. Na Kilha ana future gani akija kuishi humu ndani?
Lakini mama,
Jeni mwanangu, safisha nyumba yako, njoo mchukue mwanao. Nimechoka kumbembeleza Jacob.
Sawa mama, asante.
Mimi nimemaliza. Mtu asikiuke haya niliyoyaongea. Tafadhali mnisikilize. Jeni mwanangu, naomba uje unisaidie.
Sawa mama.
Mhm. Linki alikuwa anasema.
Ah, ameniita tu tuongee. Hakuwa na issue yoyote ya maana.
Muongee kuhusu nini?
Anasema tu ndugu yako amekuwa muoga sana siku hizi. Nimempa kazi ya zaidi ya milioni 500 imekaa tu mezani. Anaiogopa. Sema kazi tu ya kutakatisha pesa anaiogopa. Kama vipi hiyo kazi nikupe wewe? Yaani anipe mimi hiyo kazi. Kama vipi? Anichukuliaje kwani?
Na ukamjibuje?
Sasa nimjibu nini hapo ndugu yangu? Mimi nimemwambia mimi siwezi kumsaliti Hillary. Hillary mimi nimetoka naye mbali na yeye mwenyewe anajua hilo. So nawezaje kukusaliti bro? Hata mimi nitaweka wapi sura yangu?
Shukrani sana.
Asante. Vipi? Naona ulikuwa umekaa na yule mzee muda mrefu sana. Alikuwa anaongea nini?
Ya, nilikuwa nataka kujua kama ni babake Silvia kweli.
Ah. Hawezi kuwa baba yake Silvia yule bwana. Mimi si nilikaa naye nikaongea naye. Jayusho tu hawezi kuwa hivyo.
Ni kweli. Sio babake. Sema tu ananitisha manake naona kama akili hazimo.
Tena tu sio hilo, mimi hofu yangu na wasiwasi wangu zaidi, inawezekana mama ndo katengeneza yule kumleta yule mzee. Si unamjua bibi mkubwa wetu alivyo? Hicho tu ndo hofu yangu.
Leo siko poa kabisa, yani huko nilikotoka tabia sipandi sasa.
Oh, karibu chakula darling. Nikuwekee kiti. Oh.
Du, afadhali.
Okay.
Ah, basi inatosha. Ah. Jua nilikuwa na hofu juu. Kwa najua hujui kupika. Sisi tungeishiishi vipi hapa ndani?
Kwa hiyo Pablo, unahisi mimi nimepika hiki chakula, si ndio? Oh no. Mi siwezi kupika. Sijui kupika na sitaki kupika.
Kwa hiyo hiki chakula kimepikwa na nani?
Nimeagiza hotelini na wameleta. Okay. Ningependa uniambie oda yako mapema for breakfast ili niweze kuwapa oda, okay? Hmm?
Yaani Diana, kila nikiwaza hapa kichwani, kumbukumbu zangu zinaniambia kwamba yule mwanamke aliniwekea ule mwili ni mdada, sio mama.
Sasa hapo ni nani? Silvia au Jeni?
Katika hawa wawili, mzani wangu namwangukia Silvia zaidi ya Jeni, na sijui ni kwa nini.
Sofia bwana, mimi nachoona hapo tutafute tu ushahidi. Maanake bila kuwa na ushahidi tutaonekana tu wauaji ni sisi.
Yaani hivi unajua kwamba nimegundua kitu kwamba Deo ni mkavu, ni mkavu sana. Yaani yule kaka ni mkavu kiasi ya kwamba hata kama tukitaka ukweli kutoka kwake tunaupataje na ukavu ule tunamwingiaje?
Shoga yangu, mimi nachoona hapa tuelekeze nguvu zetu zote kwenye kutafuta pesa. Ama basi tuachane nayo kwanza. Tutakufa humu ndani na njaa unajua.
Hiyo kweli. Sasa tukiachana na yeye kuhusiana na kutafuta pesa, hilo ni jambo rahisi sana Diana. Hapa kitu ambacho tunataka kufanya ni kuchemsha tu ubongo. Tutafute 20,000. Tukaange maandazi. Tukikaanga maandazi Diana, hatuwezi kukosa hapo hata 10 ya kula hode, hatuwezi kukosa.
Sio wazo baya, ni wazo zuri mimi naona.
Unaona? Haya, swali, unajua kukaanga maandazi?
Mimi tena. Sasa mimi na maandazi wapi na wapi? Kwani wewe hujui?
Diana, mimi huko natokea wapi kwenye kupika maandazi? Wewe si ndio ulikuwa ni mtoto wa mtaani. Umeshaishi sana kitaa. Unajua mbanga zote, unajua kuuza baa, unajua kupika vyakula, unajua maandazi ushindwe.
To sijui sasa.
Ah, basi na ndio utakapokufa njaa au fikiria cha kufanya wewe mwenyewe. Sasa jisumbua tena akili yangu.
Karibu.
Asante. Kesho narudi kwangu. Kwa Jacob.
Kwa hiyo Jacob ameshakudanganya danganya, ameshakupetipeti show, ameshakuonyesha malavidavi. Sasa hivi ndo namuona ni mtu wa maana. Kweli kabisa tumekutoa kule, unataka urudi tena kwa Jacob?
Sio hivyo bwana. Mama Jacob amenipa nyumba ya urithi.
Anayetakiwa kuhama mle ndani tunavyoachana ni Jacob na sio mimi.
Kwa hiyo tuna nyumba. Tuna nyumba. Tuna nyumba ya kuishi.
Oya, oya,
oya. Na kitanda na godoro.
Wewe. Oya, oya, oya.
Kitanda kweli.
Kweli.
Kweli, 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 kweli kitanda we godoro kweli. Tumepata nyumba.
Jamani. Yaani niwe tu mkweli. Niwe tu mkweli jamani katika hili. Magumu niliyopitia juzi, ningekuwa peke yangu aisee ningekonda. Niseme tu ule ukweli, nawapenda sana sana.
Jeni. Kuna kitu ambacho naomba nikwambie. Hiki kitu ni siri, nimekaa nacho muda mrefu sana, lakini leo naomba nikwambie maana sijisikii vizuri kukaa nacho. Unakumbuka kuna kipindi nilikuwa nakwambia nina gari. Ni la bosi wangu, si ndio? Ile gari likaja likaibiwa. Ile gari lililoibiwa ni la Jacob. Na bosi wangu ni Jacob.
What? What?
I'm happy. Vipi lakini umepaonaje hapa?
Ah, baby, pazuri.
Umepapenda?
Sana. It's a nice place.
Really?
Tatizo na wewe hujanitoa muda mrefu, yani mpaka na misi. Kweli.
Pole. Ni kweli kabisa. Unajua tumekuwa na vurugu nyingi hapa katikati, kwa hata muda wa kutoka unakuwa hakuna. Cheers.
Cheers, baby.
For life.
For love. Yeah.
Sema nini mpenzi?
What?
Kuna hisia mbaya sana nazipata.
How?
Na Deo anataka kuninyang'anya kampuni.
Kwa nini?
Nimemwona na link.
Baby, I told you. Ili swala nilishakwambia before kabisa kwamba Deo sio mtu mzuri kwako. Yaani Deo ni mtu mbaya. Yaani kwanza hata ule mzee aliyekuja siku ile akajifanya eti ni babangu mzazi. Mimi nahisi kabisa Deo amemtuma. Sio mtu mzuri.
Unahisi kwa nini afanye hivyo?
Baby, Deo hakupendi. Kifupi Deo hatupendi. Anataka tuachane then ndoa ivunjike basi afurahie tu. Yeah.
Basi mpenzi, naomba nijue kila kitu kinachoendelea kwenye maisha yako.
I know. But nikwambie ambacho nafikiri saizi.
Nini?
Sio kwa ubaya.
Okay.
Sawa.
Okay.
Yani one day yes, au one day ikitokea haupo. Yani ndio hivyo, siombei. I swear mule ndani nitafukuzwa kama mbwa. Hasa mama yako. Mimi najua mama yako anipendi. Kwa hiyo sijui.
Yeah, hata mimi najua hakupendi.
Usio unasusa kula papi. Mm? Wewe ukisusa kula na mimi nasusa kula. Afu katoto ketu unataka kafe na njaa, si ndio? Mm? Kula kidogo, okay? Haya, ham. Mm. Alafu papi, katoto ketu kakitoka karabu tafurahi.
Yaani ni furahi kivipi yani?
Kwani Wapi? Wewe haupendi katoto Kaarabu? Yaani mimi mwenzako napenda. Alafu ndo my favorite. Mm?
Sasa ungelala na Waarabu hapo?
Nimelala nao wengi tu. Mm?
Sasa mtoto akitoka Mwarabu mimi nafurahi kivipi yani? Wakati mimi sio Mwarabu na wewe sio Mwarabu. Kwanza kwa nini atoke Mwarabu?
Sasa si anatoka kati ya wale Waarabu niliolala nao.
Kwanza unanichanganya ujue. Hebu niambie ukweli, huu ujauzito ni wangu au sio wangu? Hujui? Sasa kwa nini nalea mimi? Na wewe unaniambia una ujauzito wangu?
Mimi sikusema hivyo bwana. Mimi nilikupigia simu nikasema hivi, papi, mimi na ujauzito wa miezi 7 na mama amenifukuza nyumbani. Wewe si ndio ulielekeza nije huku? Na wewe si ndio uliniambia? Mm?
Uliniambia bwana.
Sasa mimi nilikwambia nina ujauzito wa miezi 7. Mimi sikukwambia nina ujauzito wako.
Jeni, naomba basi uongee kitu, hata kama nimekuudhi, nimekwambia kitu ambacho ukipendi, unavyonyamaza sipendi, nipige basi hata kibao nijue, nifinye au ufanye chochote tu, nitukane basi Jeni, kuliko kukaa kimya.
Kujizuia nini? Tabia mbaya tu kudanganya wenzako. Hata sio vizuri, si ni marafiki zako, kwa nini utudanganye?
Diana, hapo nimemdanganya nini? Jeni, nikwambie kitu. Mimi vitu vinavyotokeaga najikutaga tu niko katikati, sijui tena cha kufanya.
Tena hata usimuongelee John, maana hata sikuamini na siamini kama mpaka leo kweli hujatembea na John wangu wewe.
Eh? Diana, mimi sijawahi kutembea na John hata siku moja. Hiyo naomba nikane kabisa. Sijawahi kufanya kitu kama hicho.
Unafikiri sina ushahidi? Yale message mlikuwa mnatumiana kwamba sina ushahidi.
Message mimi?
Nafikiri mimi ni mjinga. Nilijua tu utakataa. Haya. Nini?
Omandre jamani Diana, unaona kitu imeandikwa hapa? Anakupenda, sio ninakupenda. Mbona iko wazi kabisa kwamba wewe ndio unampenda yeye, sio mimi. Alafu mbona hapa imeonyesha wazi kabisa na kupigania Diana. Namwambia John aache kukulagai. Mbona hii ionyeshi? Ubaya wangu hapo uko wapi?
Tuseme ulikuwa hutaki kumuumiza Diana. Haya, mimi je? Ulikuwa unanisaidia vipi kwa mfano?
Jeni, ile siri ilikuwa inanipa nguvu juu ya Jacob. Kila alivyokuwa ananipokonya gari, nilikuwa namtishia kuja kukuambia wewe anairudisha.
Sofia, ungeniambia tu ukweli, tukawa tunamuenjoy Jacob.
Ndio nimesema nimeshajifunza, siku nyingine sitarudia tena.
Uache uongo. Alafu ongope hao wasiokujua, lakini sio sisi.
Jamani, si nimeshaomba msamaha hiki kitu. Mnanizodoa na masingi nini? Diana ameamua kuungana, mmeungana kitu kimoja sasa.
Ndio.
Ah, basi endeleeni kukaa hapa wawili. Mimi sitaendelea kukaa hapa mnizodoe, mniseme kila kitu kila siku. Nimeshachoka mimi nafanya.
Yaani shida yako ndio hiyo, tatizo lako wewe kwamba ukweli upendi Sofia.
Kwenda.
Sylvia, nataka nikutoe wasiwasi.
Baby, nisha kwamba mimi sitaki maneno.
Hautaki maneno. Na Hillary sio mtu wa maneno, ni mtu wa vitendo. Nadhani unanijua vizuri, sawa? Oh. Nataka hati ya ile nyumba iandikwe kwa jina lako.
Hmm? Say again?
Nasema hivi, nataka hati ya ile nyumba tunayoishi mimi na wewe iandikwe kwa jina lako Sylvia.
Are you really serious?
Yeah.
Like seriously?
Yeah.
Kweli?
Come close to me. Come. Sikia. Nataka kuishi kwa amani, uwe salama, usiwe na wasiwasi, sijui utafukuzwa, sijui vitu gani. Kwa hiyo nataka usalama wako. Hilo hesabu kama limeisha. Sawa. Ila Sylvia, Nafanya hivi kwa sababu nakupenda mpenzi.
Love you too.
Sylvia, usije ukanisaliti.
Ah, baby, I can't. I can't. I can't. I love you.
Sipo, usijali. Naanza kulishughulikia.
Yes. I love you. I love you.
Sweetie.
Oh, papi. Vipi, mbona na begi?
Tuanze vacation.
Oh, umenipangia na nguo zangu.
Ah, mimi tena.
Sasa za kwako ziko wapi?
Zipo humu. Ila zingine tutanunua huko mbele. Wewe ulikuwa unataka ufanye shopping?
Basi nikaoge chako.
Ah, twende bwana, utaenda kuoga huko huko. Unajua tunachukua 5 star hotel.
Oh, papi. Yaani nimesikia mpaka katoto kangu kamecheza tumboni kwa furaha nilokuwa nayo.
Mm.
Oh.
Ah, twende.
Okay. Tanzania. Papi, mi sipendi begi langu kidogo. Mm.
Twende. Ah, mzee. Hebu mpeleke huko huyo Mwarabu ndani ya ujauzito. Sasa mimi nitafanyaje sasa? Wewe Priscilla. Sweetie. Hebu mwelekeze dereva basi akupeleke huko kwa Mwarabu alikuwa ujauzito.
Wait, papi. Mbona sikuelewi? Tunaenda vacation ama twendi? Mm? Papi.
Wewe mwanamke mjinga sana. Alafu nilishaanza kuamini, yani nilishaanza kuwa serious na wewe.
Sikia kwanza papi. Mimi mbona sikuelewi? Tuna break up ama? Basi niambie sababu nini papi?
Yaani mpaka nikasema nitapunguza mademu wengine kwa ajili yako.
Hem, tuache jokes basi. Papi, vyumba vyenye viazi nzuri tutakuta vimechukuliwa. Papi, twende basi. Papi. Mm?
Hauko serious na maisha yako. Wa dereva. Mzee, nimekulipa hela nyingi sana. Kwa nini uondoe gari?
Hebu acha jokes basi papi. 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 Papi.
Pesa ya Mungu ni mkubwa. Diana, unaona? Unaona Mungu alivyo mkubwa eh?
Naona mwaya, Mungu ni mkubwa kweli. Jeni, hili gari umelitoa wapi?
Kijana wangu ndio kalileta. Nilimtuma aje kulichukua kwake.
Aje kulichukua au aje kuliiba?
Alichukue gari la mume wangu. Maana yake ni gari langu.
Kwa hiyo Jeni, uliona ni haki kabisa mimi na Diana kulala rumande kwa sababu ya hii kitu, si ndio?
Adhabu ya kunidanganya.
Kukudanganya? Haya, niambie nani ambaye alikwambia ukweli? Au ni wewe Diana?
Alafu Sofia, kuna kijana atakuja, naomba mumpe begi langu. Mkitaka na nyinyi muhamie kule, maana mimi na wenzangu kanisani. Sofia, nimependeza staili ile au nifunge hivi? Eti niambie staili gani hapa nimependeza? Niambie basi, unaona wivu au?
Yajayo kwenye siri.
Hivi siku ambayo nilipotea ilikuwaje?
Ah, nilikuacha unacheza game. Si unajua tena wewe mzee wa magame.
Usianze kumrushia vijembe, mpe kwanza nafasi.
Sitaki, sitaki baba mchungaji, na kuheshimu sana sana, unajua hilo mchungaji.